Gani wanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma LOKOLE pamoja na hii taarifa ambayo tumetoka kukuletea kwamba bwana Diamond bwana ameonekana kuigwa.
Davido. Okay.
Diamond ameonekana kuigwa na Davido katika bwana kununua cheni ambayo kama yeye alikuwa nayo
Tena Davido yeye mwenyewe ndo anasema kabisa kwa kinywa chake, na mimi
kwamba bwana Diamond ye, kwa hii ngoma naenda kukukopia kwa sababu cheni iko vizuri, nimeipenda.
lazima nimeipenda.
Sasa tuangalie hapo video kwa ufupi, alafu tuje tuangalie kitu gani ambacho kakisema Juma LOKOLE.
Yeah, yeah.
Yeah, we sent him a video.
Wasn't done. It comes out.
We sent him a video.
This comes out, right?
Yeah.
Yeah, the symbol comes out.
Oh, Diamond, I gotta beat this.
And a lot of our new designs.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hiyo video, Juma LOKOLE akaja akaandika kwamba mkubwa ni mkubwa tu.
Keni kwa kutulia. Big ni big tu siku zote. Mtaongea sana. Wasikilizi wanamuita Rambo. Kwa hiyo nyie mtaongea, lakini Mondi ni mkubwa, ni mkubwa tu kwa sababu kaonekana kuigwa.
Hivi aka jina kanaweza kakapita.
Karambo. Yeah.
Aka nani alianzisha Baba Levo?
Baba Levo, Rambo. Kwa sababu atakuwa jina lingine kaongezeka hapo. Diamond pata Msimba, nini nini, Rambo, mara nini, majina mengi, mara Bin Laden, nani, Osama.
Mbona kina Davido wanaga mambo majina mengi?
Mengi, ukuta wanayo na wenyewe, mara Jeje, mara yani majina mengi Diamond kama yote yani msanii Nasima Godolo mara nini, Hatari sana.
Magodoro. Akasema mkubwa ni mkubwa tu. Rambo, Diamond Platnumz. Haya, mliopanda mabasi ya njano na wahitaji hapa.
Juma alikuwa anakuta hajaelewa.
Maanake hajaelewa.
Yaani yeye ameona tu kwamba si amesikia tu pale Diamond Platnumz, alafu Davido anasema mkubwa ni mkubwa tu, kwa unakuta hapo katajwa, kwa sababu Juma LOKOLE angekuwa na details za kina angeweza kuelezea hata kwamba Davido ameamua kumcopy Diamond kwa sababu ni mkubwa, lakini baada ya kusikia tu Diamond Platnumz nini, afu kule anaona nje asema hapa atakuwa amtajwa tu Diamond kama ni msanii mzuri sana. Ndio maana waliopanda magari ya njano tukutane hapa.
Sasa kwamba haya sasa, hiyo na yenyewe waseme wameeditiwa. Sasa kwamba wachana na wale wa kuvuta maharage. Kwamba achana na wale wavuta maharage. Anasema hilo nalo watasema tumeediti. Kwa sasa kwamba wanasema eti video ya Pogba pamoja na mama yake wakicheza ngoma ya Inama eti tumeediti nayo. Kwa sasa kwamba hawa watu ni watu wa bangi mno. Ukiona wanamshindanisha Kondo pamoja na Simba ujue ni watu wa bangi mno. Hey. Umeingia sasa kwamba angeanza Davido kununua hiyo cheni sasa hivi watu wangekuwa wanamshambulia Mondi Kaiga.
Eti ukonde na lakini yeah, Davido fresh tu yani, mbona Sema tu ni kwamba watu tu ule uchonganishi tu yani.
Lakini kwa Davido sio big deal. Sio big deal.
Kwa lakini unaweza kashangaa tena wanaanza watu wanaenda hadi kwenye page yake wanaanza kuandama. Hey, si nini nini? Umeenda karudi, si imekaaje kaje? Mambo yakawa mazito tena, kwanza kuna mwiga Diamond unaishi umeishiwa. Sasa hapo inakuwa sio ushikaji. Hapo Davido anajisikia kwa maana yake mimi kununua kama Diamond inaonekana tena nimejipendekeza. Watanzania wachelewe kwenda kwa Davido kwanza kutukana. Wewe makini sana.
Huyu hapa anasema kwamba kuna watu wenye mijiroho mibaya kama paka aliyezeeka. Wanaweza sema pia hii video imeeditiwa kwamba Davido karishwa maneno. Anasema wajuu ni wajuu tu, hata huwezi kumshusha, ni Mungu peke yake.
Wajuu ni wajuu.
Watu wana roho mbaya kama paka iliyozeeka.
Yote ni mema tu, hawezi kumshusha kirahisi.
Paka iliyozeeka inakuwaje hiyo?
Sijawahi kuiona hata. Sijawahi kuiona hata siku moja.
Paka iliyozeeka. Hivi agazeeka geti zinakufa geti?
Sijawahi. Sijawahi hata kuona hata ng'ombe mzee si, yani sijawahi kuona hata kuku mzee si nini. Lakini
Ng'ombe mzee nishawahi kumwona, siaga wapo.
mzee anakuwaje yani?
Ng'ombe wale wazee?
Ngozi inabadilika.
Yaani wanakuwaga tu ni ng'ombe lakini kachoka choka. Sasa paka mzee mimi ndio sijawahi.
Unakuta mgonjwa yule ng'ombe kwa sababu hata kadogo anaweza kama kamechoka choka na jinyenyea mbuzi mzee ni. Sema tu ni kwamba utofauti wa zile utazipata kwenye kuila ile nyama. Sema, mbona nyama ngumu sana hii?
Kwa sababu sisi kuna ng'ombe nishaiona ilizaliwa 1982 mpaka leo bado ipo.
Ng'ombe kwani mzee huyu? Uliiona?
Hadi leo bado ipo.
Yani ulishai lakini ukuiona inazaliwa. Okay. Nikajua namna gani ndugu yangu? Unaongelea miaka, una miaka karibia 40 na kitu sasa hivi. Ndio nishangae, unajua niliona inazaliwa. Nikasema kumbe ulikuta yani ile ng'ombe. Nikajua ulishuhudia kama inazaliwa.
Huyu hapa baada ya kusema sasa watu wana roho mbaya kama paka aliyezeeka, kusema Video za Diamond eti wanakuwa wanaziedit, wanasema kwamba washasema tumeedit audio ya Inama kwa video ya Pogba pamoja na mke wake. Yaani hawa watu ni mabange tupu. Mwingine kwamba anasema kwamba yani hawa kudadeki wananikela. Yani kama wanaona ni rahisi waje na wao basi waedit. Kwa sasa kwamba tatizo ni bangi jamani. Anasema walaumiwe kile kikundi cha bangi. Yaani hivi bangi vipi? Naona bangi leo comment nyingi bangi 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 bangi.
Unajua hii issue itakujaga imwharibie, inabidi siku moja hata Harmonize aje aelezee. Kwa sababu hii bangi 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 itakuja siku zote kwamba ionekane Harmonize kweli huwa anavuta bangi. Ni bora mshikaji hata aje alipigia onyo kwamba mimi nitakapokuja kuona mtu hata na comment mimi navuta bangi, mimi nitahakikisha tunawekana sehemu pabaya. Kwa hiyo hili neno bangi liishe. Kwa sababu utakuwa unaonekana mtu jamaa anavutaga bangi, anajikuta anakosa hata endorsement kwa sababu masikia kwamba yule jamaa anavutaga bangi. Sasa tukimpa tutangazie biashara yetu tunaweza akaichoma hata moto huyu. Kwa hiyo unajikuta mtu jina lake linaharibika kwa sababu ya watu wachache. Kwa makini sana kijana. Kwa vipi uje uelezee kwa makini, waambie sasa watu jamani wanaoendelea kuzusha mambo ya bangi, mimi nitakuja tufikishane nao mbali, tufikishane mbali.
Takuja nipige mtu.
Kupiga kisheria unafungwa, tufikishane kisheria, tuende tukajifunga, tukafungane tu yani.
Wewe ushamuonea wapi?
Na anavuta bangi. Kwa hiyo manake hiyo inakuwa sio ushikaji kumharibia mwenzenu bangi bangi
Umeingia sasa kwamba jina jipya Rambo sio? Kwa sababu kwamba he is my brother, kwani brother si ndo kaka au? Kwa sababu kwamba ushuzi kabisa. Kwa sababu kwamba hapo utasikia ya Mondi ni fake. Kwa sababu kwamba msikilizeni vizuri alichosema. Kwa sababu kwamba he is my brother, waja hawakosi neno, watasema tumeedit. Kwa sababu kwamba mimi sikupenda, kwamba mimi sikupanda basi la njano. Sijui alichokiongea. Kwa sababu kwamba hiyo cheni angekuwa kanunua Davido before ya Diamond Platnumz, wangesema Diamond kaiga Diamond Platnumz. Kwamba wangesema Mondi kaiga. Alafu okay, kwa Davido alafu akaweka Diamond moto.
kwa Davido. Okay.
Kwa sababu kwamba sipati picha Karima Story anavokaangika roho kwa sasa hivi. Roho inauma.
Anavyoumia kumwona Davido anamwongelea Mondi na anaposti macheni yake. Na utafanyeje tu, ndio hivyo, kashatangulia kidogo, kashatengeneza njia mwamba.
Wewe anasema kwamba wanajua sana ukubwa wa Diamond, wanajitia viziwi tu wasiokuwa nao. Umgasa kwamba waliopanda njano watafasili please. Waliopanda njano
Wasaidie kutoa kwa sababu Kiingereza ni changamoto kwa watu wengi sana.
wasaidie kutafasiri. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.